Mtazamaji ambao unanifuatilia kupitia Wasamalia TV online hapa, hiki ni kipindi cha michezo, ni utabiri sasa wa hizi game mbili ambazo tunakutana nazo siku ya kesho ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 2024. Wanaume wawili wanakutana katika viwanja vya Benjamin William Mkapa ndani ya machinjio pale. Sasa hatujajua machinjio yatakuwa ni ya mnyama Simba au machinjio yatakuwa ni kwa upande wa Yanga, timu ya wananchi. Lakini hapa tumekamata hizi herufi mbili ambazo zinaenda kutuwakilisha kwamba nani kesho atakayenyolewa na kisu cha Kimasai. Timu klabu ya Simba, tunaanza na klabu ya Simba. Ngoja tuanze ya Yanga kwa sababu naona mtazamaji ambao unayenichungulia kwa sasa hivi kupitia Wasamalia TV online, wewe ni shabiki wa Yanga. Ngoja tuanze na herufi Y. Herufi Y kitabiri imekaa kwenye nambari 25. Nambari 25 ndiyo herufi Y. Nambari 25 ukijumlisha na tarehe 19 siku ya kesho unapata 44. 44 tukigawanya kwa mbili tunapata 22. 22 tukigawanya kwa mbili tunapata 11. Ina maana Yanga wana asilimia 90 ya kushinda mchezo wa kesho. Lakini tukija kwa mnyama Simba hapa, wana Simba, mnisikiliza kwa makini ambao mnaicheki hii clip. Simba ni herufi S. Herufi S imekamata nambari 19. 19 ukijumlisha na 19 ya kesho tunapata nambari 38. 38 pia ni yes, inagawanyika kwa mbili. Ukigawanya kwa mbili unapata pale 19, ambao wao wameishia kwenye nambari 19 kwa sababu 19 pia haigawanyiki kwa mbili. Kwa hiyo wana asilimia 70 pia ya kushinda mchezo siku ya kesho. Ina maana kama Yanga watashinda goli mbili, basi Simba atashinda goli moja. Ina maana kama Simba atashinda goli tano, basi ina maana kama Yanga akishinda goli tano, basi Simba atashinda goli mbili. Wote wako 50-50, ingawa asilimia kubwa ya kushinda ni wenzangu hawa wana Yanga, watoto wa Jangwani. Tukija sasa kwa wachezaji, msikilizaji na mtazamaji wangu, umeshanielewa kwamba Y ni imekamata 25 ambayo ukijumlisha na tarehe ya kesho 19 tunapata 44. 44 ukiigawanya kwa mbili inagawanyika inakuwa 22. Ni namba nzuri sana za ushindi. Lakini tukija kwa Simba mnyama, Simba ni namba 19, herufi S imekaa kwenye 19. Wale wenzangu wa kuimba A B C D E F, angalia A namba 1, B 2, C 3, hivyo hivyo. Ninakufundisha pia ni vitu vya kitaalamu zaidi katika maisha ya kibinadamu, kimichezo na vitu vingine. 19 herufi S ukijumlisha na tarehe ya kesho tarehe 19 unapata 38. Ukigawanya kwa mbili unapata 19. Wameishia hapo, ingawa Yanga inagawanyika mara mbili tena, lakini Simba inagawanyika mara moja. Kama goli mbili kwa Yanga, basi Simba watashinda goli moja. Kwa hiyo Yanga wana asilimia kubwa ya kushinda siku ya kesho ya tarehe 19 ndani ya dimba ya Benjamin Mkapa, lakini Simba pia nao watapata ushindi wa goli moja. Ngoja sasa twende kwa wachezaji mmoja mmoja. Kesho watakuwa na hali gani katika huo mchezo kati ya hizo timu zote mbili, Yanga na Simba? Twende kwanza kwa Yanga. Yanga tukimcheki mchezaji mmoja mmoja, tunaanza na protector Djigui Diarra. Diarra herufi yake ni D. Herufi D ukianza kuhesabu A B C D, namba 4. Namba 4 ukijumlisha na 19 ya kesho unapata 23, ambayo 23 ukigawanya kwa mbili, hii herufi haigawanyiki. Ina maana siku ya kesho Diarra atakuwa anazingua na hawezi kucheza kwenye kiwango chake mlichokizoea wana Yanga, kwa sababu namba yake kesho haigawanyiki. Atakuwa ni mtu wa kuwakwaza mashabiki.
Huyo ni mchezaji wa kwanza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Endapo akipangwa siku ya kesho Diarra atakuwa anaharibu mchezo wa kesho. Labda apangwe Msheri. Akipangwa Msheri, Msheri ni namba 13, M ni namba 13. Ile 13 ukijumlisha na namba 19 tunapata 22. 22 ni nyota nzuri sana ambayo kesho imetawala katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa machinjio. Hatujui machinjio kesho ni ya Simba, hatujui machinjio kesho ni ya Yanga. Tutasomana huko huko ndani ya kitovu cha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Diarra kesho ni X, hawezi kucheza kwenye kiwango mlichokizoea mashabiki wa Yanga, lakini tukitazama Msheri anaweza kuperform vizuri kuliko Diarra. Tukija kwa beki hapa, beki ambayo tunayemtegemea siku zote ni Baka. Huyo wanamuita ni askari mzuri aliyopewa nyota zote kwenye kikosi cha Yanga ambaye anaitwa Baka. Baka ni herufi ni B ambayo ni namba 2. Sasa namba 2 ukijumlisha na namba 19 ya siku ya kesho unapata pale 21, ambayo 21 hiyo haiwezi kugawanyika kwa 2. Ina maana siku ya kesho Baka ni X, hatoweza kucheza kwenye kile kiwango ambacho mlichokizoea watoto wa Jangwani. Aidha ataumia mapema au atacheza kwenye kiwango kibovu kwa asilimia kubwa. Labda kudura za Mungu ziingilie kati. Endapo akifanya madua anaweza akabadilishwa kwenye mfumo wa nyota yake katika siku ya kesho ndani ya viwanja vya Benjamin Mkapa, uwanja wa kimataifa ambao unasimamiwa na Kafu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tukirudi hapo kwa Jobu. Jobu sasa. Jobu ni herufi J. Herufi J ni nambari 10. Ni nambari 10 ukijumlisha 19 inakuwa 29. Jobu naye pia atakuwa ni X, hatocheza kwenye kiwango mlichokizoea watoto wa Jangwani. Huyo ni Jobu. Tukija kwa Yao Kouassi. Yao Kouassi ni nambari Y ambayo Y ni nambari 25. Ukijumlisha 19 inakuwa 44, ukigawanya kwa 2 inakuwa 22. Yao kesho atatawala mchezo mkubwa sana kwenye senta yake ya namba 4. Yao Kouassi ataperform vizuri sana. Lakini tukija pia kwa Pacome Zouzoua, sasa hiyo ni safu ya mbele. Ni safu ya mbele ya kutoa ushindi wa matokeo kwa watoto wa Jangwani. Wachezaji wenu ni hawa hapa ambao mnaowategemea siku zote. Tukimtazama mtu wa kwanza kabisa ni Mzize ambaye mara nyingi huwa anaanza kipindi cha kwanza. Huyo Mzize ni herufi M ambaye imeshika 13. 13 ukijumlisha 19 ni nambari 32 ambayo inagawanyika kwa 2. Ina maana kesho atacheza mchezo mzuri sana huyu Mzize na ana asilimia kubwa ya kushinda. Lakini tukimcheki Chama, herufi ni C ambaye ni nambari 3. Nambari 3 ukijumlisha 19 inakuwa 22, ukigawanya kwa 2 pale inakuwa 11. Huyu ni tiki kabisa, ana asilimia kubwa ya kuweza kuleta matokeo chanya kwa watoto wa Jangwani ambao mnanitazama kupitia Wasamalia TV. Lakini tukija hapa kwa mtu mmoja nambari 8 ambayo ndo kisiki cha Yanga watoto wa Jangwani ni Aucho. Aucho ni herufi A ambayo ni nambari 1. Nambari 1 ukijumlisha 19 inakuwa ni 20, inagawanyika kwa 2. Huyu kesho atacheza, atatawala vibaya mno kwenye mchezo wa kesho ndani ya dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tukija kwa Aziz Ki ni herufi A, naye ni namba 1, naye pia atatawala mchezo kweli kweli siku ya kesho na anaweza akashinda kwa 100%. Tukija kwa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua P ni nambari 15, ukijumlisha 19 tunapata 34. Naye pia atacheza kweli kweli kuliko siku zote kwa sababu nambari ya nyota yake imenyooka barabara. Tukicheki hapa kwa mchezaji Dube ambao wanabadilishana na Mzize nambari 9. D ni nambari 4, ukiplasi 19 unapata 23. Dube kesho kiwango chake kinakuwa kipo kwenye X, hatocheza vizuri. Mtazamaji unaonitazama, hiki kitu ambacho ninachokwambia kiko kimenyooka barabara. Kesho utapima nilichokizungumza kwa sasa. Je, kitatokea kesho? Kama kutakuwa kuna tofauti, rudi ucomment hapo kwa Wasamalia TV. Comment hapo, andika comment yako hapo chini na sisi pia tutaiona. Lakini tukirudi kwa Max Nzengeli. Max Nzengeli ni sawasawa tu na Mzize, watacheza kiwango kimoja, watakuwa na kasi kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa wachezaji wa Yanga tumewapa 70% ya kuweza kushinda mchezo wa kesho ambao unachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwenye machinjio ya Simba au machinjio ya Yanga. Tutajua kesho nani atakayekatwa shingo mapema. Lakini tukija sasa kwenye safu ya wachezaji wa kikosi cha Simba, tukimcheki hapa, tunaanza safu ya nyuma. Safu ya nyuma tunaona kabisa kuna mtu atakayeanza kucheza ni kuna mchezaji mmoja ambaye anaitwa Ateba. Ateba huyu kesho atakuwa ana 100% ya kuweza kucheza vizuri ndani ya safu ya mbele pale kwenye kushambulia. Ataweza kuliona lango mapema kwenye kikosi chake cha Simba. Kwa hiyo watoto wa Simba kesho mna asilimia kubwa mchezaji wenu ambaye mmemsajili kwa gharama kubwa sana kuweza kuwaletea matokeo chanya ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga watoto wa Jangwani. Huyu Ateba kesho tunampa 100% ya kuweza kushinda walau hata goli moja, kwa sababu nyota yake kesho imetawala ndani ya viwanja vya Benjamin Mkapa. Tukija kwa golikipa wa Simba. Golikipa wa Simba tunamuita Musa Kamara. Huyu nyota yake imetawala vibaya mno kwenye mchezo wa kesho. Ana asilimia kubwa ya kuokoa magoli kweli kweli kutoka kwa kikosi cha Yanga. Wachezaji wa Yanga watakuwa kweli wanafika golini na kupiga mashuti, lakini huyu golikipa Kamara atakuwa anaokoa sana kwa sababu nyota yake imetawala siku ya kesho, na ndo siku ya kuonesha umafia wake. Ubaya ubwela kesho utaonekana ndani ya Benjamin Mkapa kupitia huyu Kamara, ataokoa goli nyingi sana. Lakini tukija kwa Cameron Fondo, Cameron Fondo kesho pia naye ni nambari, huyu ni nambari C, ambayo nambari C ni namba 3. Ukijumlisha 19 unapata 22, ukigawanya kwa 2 unapata 11. Kesho atakuwa ni mtu mmoja mafia, ubaya ubwela kesho utakuwa kwa Fondo, kwa Cameron Fondo atatimiza lile neno ubaya ubwela. Watoto wa Simba mna asilimia kubwa ya kuweza kushinda kwa goli moja au mbili. Goli moja au mbili, mna uwezo mkubwa wa kushinda. Lakini tukiangalia safu ya wachezaji wakati mmoja mmoja kwenye Simba mnyama, tunaona kabisa kuna 90% ya katikati pale watu wa kusambaza mpira, namba 11, nambari 7, ukija hapa namba 8, ukija hapa nambari 6.
Kutafeli sana siku ya kesho, watawapa nafasi watu wa Yanga kuplay sana pale katikati. Aucho atakuwa anadhibiti mipira mingi pale katikati pale. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kwenye max kutokana na wachezaji mmoja mmoja ambao tumeenda kutazama nyota zao za siku ya kesho, lakini pia na klabu hizi, klabu mbili kati ya Y na S, yani Yanga pamoja na Simba. Tumeangalia pia nyota zote zinafanana, lakini kuna mmojawapo amemzidi mwenzake kidogo ambaye ni Yanga, anagawanyika mara 2 kwa 2, lakini Simba anagawanyika mara 1 kwa 1. Kwa hiyo Yanga kamzidi Simba kidogo, Simba amekuwa chini yake kidogo, lakini wote watapata matokeo. Haijalishi Simba kama Yanga atakuwa 5, basi Simba atakuwa goli 3. Hawatopishana sana kwenye matokeo. Kwa hiyo tukitazama sasa max za ushindi wa siku ya kesho, max za ushindi siku ya kesho, Yanga wana 90% ya kushinda mchezo wa kesho, lakini Simba ana 65% pia wa kushinda mchezo wa kesho. Ina maana Yanga tunaona kabisa kwa wachezaji mmoja mmoja na nyota zao zilivyokaa, tunaangalia kabisa wanakuwa wamekaa kwa kuwafurahisha watoto wa Jangwani. Sasa mtazamaji ambao unanitazama kupitia hii Wasamalia TV, ni mimi mchambuzi wako Mandela Harrison Chimwaga, nikiwa ninaripoti kwenye viunga vya Wasamalia tukiwa ndani ya studio zetu. Utakuja kuniambia nilichokisema kwa sasa na kesho kitatokea hivyo hivyo. Tukutane pale ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini ili kila notification tutakayoipandisha basi inakufikia pale tu unapowasha data. Asante.